Mungu alimbebesha. Haleluya kanisa. Kama wewe umeokoka, manake Mungu alikuandaa toka zamani, kabla hujaja huko alijua kwamba utaokoka, utamtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata ukirudi kule, Mungu ataichunguza roho yako, kama imefanya mapenzi yake, basi atairudisha, ataikumbatia, ataiweka mahali penye raha. Haleluya. Lakini kama haikufanya mapenzi yake aliyoituma ili yafanye duniani, basi ataihukumia adhabu. Bwana Yesu natusaidie sana. Haleluya kanisa. Tusome kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 36 hadi 39. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema wala malaika watambui, wala mwana, yani hata Yesu mwenyewe hajui. Jina la Bwana bariki sana. Anayejua ni Baba peke yake. Anasema atakuja kwa kushtukiza. Jina la Bwana bariki sana. Atakuja kwa kushtukiza ili akute waaminifu na ambao walikuwa wanatania, walikuwa wanaigiza. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo atakuja kwa kushtukiza. Wengine atawakuta wanalewa, wengine atawakuta wanakunywa mapombe, wengine atawakuta wanafanya ukahaba. Atamkuta kila mmoja kwenye saiti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watakatifu atawakuta wanakesha, atawakuta wakitimiza mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anasema kama vile siku za Nuhu, wote tunasoma kwamba dunia ya kwanza Mungu aliiangamiza kwa maji kwa sababu ya matendo yao jinsi yalivyokuwa maovu. Sema amina. Walikuwa wanafanya mambo machafu. Mungu akamwambia Nuhu atengeneze safina. Nuhu akatengeneza ile safina kwa muda mrefu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na alipomaliza kutengeneza, Mungu akamwambia ingia wewe na watoto wako na kila aina ya mnyama mmoja mmoja, mwanamke na mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwaingize kwenye safina. Walipoingia, Mungu akafunga milango. Ghafla mbingu zikabadilika, watu wakawa wanaendelea kufanya ya kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wasijue kabisa kwamba sasa ndio siku ile ambayo Nuhu alihubiri imeshafika. Wakawa hawajui. Waliokuwa baa walikaa huko, wakawa wanafanya uasi, kila mmoja akawa anafanya ujinga. Mungu akashusha mvua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale watu hawakutegemea, wakukinga mandoo, wakakinga, wanakinga, mvua linaendelea, mvua linaendelea, mito inajaa, ardhi inazidi kutoa chemchemi, yaani dunia ikaanza kujaa maji kwa kasi, watu wote wakafa. Ilikuja kwa kushtukiza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba inatakiwa muda wote tuwe tumejiandaa. Mavazi yetu yawe yamefuliwa kwa damu ya Yesu. Yaani kila siku wewe uwe unajichunguza njia zako, ili Yesu akirudi asikukute mchafu. Haleluya.
Amen.
Usafi, Yesu anauangalia usafi wa moyo. Moyo wako ukiwa msafi, moyo wako ukiwa umepona, Yesu atakuchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wako ukiwa haujapona, bado na makando kando, bado na madhambi, bado na mawazo mabaya, bado na hila, bado na wivu, umejaa masengenyo, Yesu atakuacha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo namna ya kujiandaa manake ni kuwa macho katika macho ya kiroho. Jicho lako la kiroho liwe macho.
Anaposema mkeshe, maana yake anazungumzia habari za kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake akili yako iwe na matunda kwamba hapa, yaani ukiona tu umeteleza mahali umeenda tofauti, lazima ukumbuke kurudi. Sema amina. Kwa sababu ukienda tu nje lazima utajua. Sema amina. Kwa kuwa Roho wa Mungu yuko ndani yako, lazima atakujulisha kwamba hapa umeshafarakana na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kisha elewa kwamba nimetengana na uso wa Mungu, lazima ukumbuke kurudi. Na huko ndo kukesha kwenyewe. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukiona umetengwa na uso wa Mungu, bado unaendelea tu kukaza moyo wako, hata kumrudia Mungu wako unasahau. Wewe unakuwa umelala. Tunasema mtu amelala kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukiwa macho lazima utaona kwamba hapa niko mbali, hapa niko mbali na Mungu, hapa inatakiwa nifanye moja mbili tatu, hapa inatakiwa niombe toba, hapa inatakiwa niombe hivi. Utakuwa unaelekezwa. Mtu aliyelala kiroho ni mtu ambaye anakataa kuongozwa na Roho. Sema amina. Roho Mtakatifu hata akimwambia kitu yeye haelewi, yupo katika usingizi. Roho yake imelala. Hata Roho Mungu akimshuhudia funga, yeye asikii, yeye haelewi, kwa sababu amelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu atakuja kwa kushtukiza. Mtashangaa tu fumba na kufungua huyo hapo, na hajaweka muda wala siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mtihani mkubwa sana ambao ametupa. Maana yake inatakiwa kila siku wewe huo unajiangalia kwenye kioo. Sema amina. Si nyumbani tuna vioo vile vya kawaida. Kila ukiamka lazima upite kwenye kioo ujiangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nywele ziko sawa, kora iko sawa. Haleluya kanisa. So huku machoni hakuna matongotongo, yaani unajiangalia, unajikagua kwenye kioo kila siku. Kila siku unaenda bafuni unaoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku nakula. Kwa hiyo lazima pia kila siku ujiangalie kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila siku lazima ujichunguze kwamba hivi leo nimeenda sawa sawa na Mungu. Una tafakari. Unafanya biashara kila siku jioni lazima ukae kwamba leo nimeingiza shilingi ngapi? Sema amina. Leo nimepata hasara kiasi gani? Nimeingiza faida kiasi gani? Tunajuaga kufanya mahesabu hayo, lakini sio ya kiroho. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anasema muda wote natakiwa tujiandae ili hata akikukuta kazini akunyakue. Sema amina. Akukute sio uko nyumbani akuchukue, akukute umepanda gari akuchukue. Lakini sio useme tu kanisani tu pale ndo nitaonekana mtakatifu, huku kwingine nitafanya mengine. Yesu siku hiyo inawezekana kabisa kanisani asimkute hata mmoja. Sema amen. Kila mtu atamkuta labda kwenye makazi, mwingine yupo kwenye kazi yake, kwenye ofisi yake. Huko huko Yesu atakuchukua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe ambao unasema kanisani ndo nitavaa nguo nzuri, kanisani ndo nitapendeza, kanisani ndo nitajisitiri, kanisani ndo nitachunga mwendo wangu, kwingine umesahau. Yesu hatawachukua atakaowakuta kanisani tu. Kuna wengine atawakuta kanisani na atawaacha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine atawakuta wapo kwenye ofisi zao atawachukua. Kuna watu atawakuta wako humu wanaomba lakini atawaacha. Kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni sio kuomba. Sema amen. Ni utakatifu, ni moyo msafi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyo msafi, mavazi meupe. Hao ndio watakaochukuliwa. Kwa hiyo Mungu hatishiki na bidii yako ya kuomba, bidii yako ya ibada. Anataka pamoja na bidii ya ibada uwe pia na utakatifu. Sema amina. Hiyo itafaa tena itakuwa na tija mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome Luka 17 mstari wa 28 hadi 30. Luka 17 28 hadi 30.
Biblia inasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya kanisa. Pia katika mji wa Sodoma na Gomora kulikuwa na maovu mengi, kulikuwa na maasi mengi. Ushoga umeanzia Sodoma na Gomora. Sema amen. Madhambi yote tunayoyaona yalifanyika pale Sodoma na Gomora. Mungu akaiangalia ile Sodoma akaona imeharibika. Sema amina. Ikabidi Mungu alimuona Lutu peke yake, ndo alimuona kidogo ndo ana utakatifu kidogo, anamjali Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye sio kwamba alikuwa ni mtakatifu, ilikuwa ni kwa sababu ya Ibrahimu ndugu yake. Sema Ibrahimu alikuwa ni ndugu yake na Lutu. Kwa Mungu alimwangalia Lutu kwa sababu ya Ibrahimu. Sema amina. Ndio maana wakati Mungu amewatuma wale malaika, aliwatuma malaika kwamba ule mji wa Sodoma utaangamia. Malaika wale walipita kwa Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibrahim akaanza kuongea na wale malaika akisema, wakipatikana 50 napo tangamiza. Mungu akasema hapana, sitangamiza. Akashuka mpaka watu siku 15. Mungu akasema sitaangamiza. Sema amina. Lakini hata 15 walikosekana, hata 10 hawakupatikana katika ile nchi. Ule mji ulikuwa umeharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walikuwa wanafanya maasi kupita maelezo. Sio kwamba dini hazikuwepo, sio kwamba Mungu alikuwa hataji, sio kwamba watu walikuwa hawamwabudu Mungu, walikuwa wanamwabudu, lakini wanafanya ibada na maasi wanafanya. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawatuma malaika wakaingia kwa Lutu, wakamtoa Lutu na watoto wake na mke wake. Wale malaika wakamwambia Lutu, jiponye nafsi yako, kimbilia kwenye mlima, maana Mungu anataka kuangamiza hii miji. Wakaondoka. Mkewe Lutu akaangalia nyuma, malaika wamemwambia usiangalie, yeye akarudi nyuma akaangalia, akageuka akawa jiwe la chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuokoa, Mungu anapokutoa katika dhambi, anapokutoa katika moto, usirudi tena kuangalia vya nyuma. Sema amina. Watu wengi wanakumbukaga Misri wakikutana na shida, wakikutana na majaribu, wanaona bora warudi Misri, kwa sababu Misri walikuwa wako huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walikuwa wako huru kufanya jambo lolote, kwenda kwa waganga wa kienyeji, walikuwa wako huru. Lakini baada ya kuokoka hakuna kwenda kutafuta msaada kwingine zaidi ya Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu anapokuokoa hataki uangalie tena nyuma. Ukiangalia nyuma lazima utamani. Sema amina. Kwa sababu dunia imejaa vishawishi vya kila namna. Sema amina. Unapogeuza jicho lako kuangalia nyuma, kuviangalia vile vitu ulivyoviacha toka zamani, utaanza kukumbuka starehe ulizokuwa unafanya. Sema amen. Utaanza kukumbuka uasi uliokuwa unafanya. Utaanza kukumbuka maasi yote uliokuwa unafanya. Utajikuta tena unashawishika, ile roho inakuingia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unapogeuka nyuma unampa ibilisi nafasi ya kukuingia tena. Sema amen. Ndio maana utakuta watu wanageuka nyuma, wanaanguka, wanaanguka kwenye dhambi, wanaacha imani, wanaacha wokovu. Ni kwamba watu hawa waligeuka nyuma wakatamani yale walioyaacha zamani, mapepo yakawaingia. Sema amen. Mapepo yanapokuingia yanakurudisha nyuma, yanakuvutia kule duniani, yanakuvutia tena kule ukaendelee kufanya maasi. Shetani anatafuta watumishi. Haleluya wapendwa. Na anatamani awatumie wale wale wanaomtumikia Mungu pia. Na katika watu wanaopigwa vita ni watu waliookoka. Sema amina. Shetani anawatamani awatumie. Kwa ukigeuka tu nyuma tayari umeshakamatwa. Mwambie jirani yako usigeuke nyuma. Mwambie tena usigeuke nyuma. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo pia katika siku hiyo Watu walikuwa wanaoa, watu wakawa wanakula, watu wakawa wanafanya starehe. Ghafla akakuta mvua ya moto inaanza kuonyeshea. Wakakuta moto umetanda ile miji yote, Sodoma na Gomora yote ikawaka moto. Hakuna aliyepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sasa ni hatari kama Mungu amekupa neema ambayo hukustahili. Sema amina. Kumbuka sisi hatukustahili. Tumepewa neema tu ya bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulitakiwa tufe kwa sababu kulikuwa hamna mwenye haki hata mmoja. Maandiko yanasema wote walikuwa wametenda dhambi. Haleluya kanisa. Lakini kwa huruma ya Mungu, neema ya Mungu akaamua tu atuokoe. Alafu umeokolewa bure, hujalipa gharama yoyote. Na Mungu amekupa masharti madogo tu, usigeuke nyuma. Hilo ndio sharti tulilopewa. Sema amina. Wala sio masharti mengi, ni sharti moja tu, usigeuke nyuma. Haleluya kanisa. Uangalie mbele unakwenda. Uangalie mbele, usiyarudie yale ya nyuma uliyoyaacha. Ni hilo tu, ukilishika hilo umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kweli ninakushinda tu hilo moja. Kwa hiyo wako watu wataachwa kwa sababu ya uzembe wao. Sema amina. Wako watu Yesu atawacha kwa sababu ni wazembe, hawashiki maagizo ya Mungu. Haleluya wapendwa. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, tusome mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Haleluya wapendwa. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama vile mwizi. Wangapi wamewahi kuibiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi siku ulipoibiwa, huyo mwizi alikupa taarifa kwamba anakuja kuiba? Hakutoa taarifa eh? Kwa anasema hata kuja kwa Yesu ni kama mwizi anavyoingia kwa mtu. Huyu mtu siku hiyo amechoka, amejilalia zake, anaota na ndoto. Hapo ndipo wezi wanaingia, wanaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashtukia, anaamka, hamna TV, hamna sofa, hamna jiko la gesi, ameiba, wameiba, wameiba, wameondoka navyo. Huyu mtu atajira kwamba ningejua ningekesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hiyo ningejua tayari ameshachelewa. Mwizi ameshaingia, ameshachukua vyake, ameondoka. Sema amen. Unaanza ningejua, ningekaa hapo mlangoni, ningejua ningekaa tu hapa sebuleni nisingelala. Sasa hiyo tayari umeshachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata Yesu atakuja kama mwizi. Atawachukua watu wake kama mwizi anavyonyata. Sema amina. Ndio maana anasema wawili watakuwa kitanda kimoja, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa hapo hapo. Na huyu mwingine wakati anatwaliwa, huyu mwingine anakuwa haelewi kinachoendelea. Sema amen. Anajikuta tu asubuhi anaamka yuko peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa anasema atakuja kama mwizi anavyokuja kuiba, hatoi taarifa. Unashangaa tu vitu vimenyenyuliwa. Haleluya wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema na watu wanaposema kuna amani, ndipo uharibifu unapojia. Kuna wale wanasema ngoja nitende dhambi kidogo alafu nitatubu. Siku unasema nitende dhambi tu kidogo, hapo hapo Yesu ameshafika. Sasa utafanyaje? Sasa Yesu, kumbuka niliwahi kutoa pepo kwa jina lako. Atakwambia sikujui. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Yaani hata uishi maisha matakatifu mpaka dakika za mwisho za kuja kwake Yesu, ukakosea tu kosa moja, Yesu anayasahau mema yote uliyoyafanya. Jina la Bwana bariki sana. Kama uliwahi kufufua mtu, umetembelea sana wagonjwa, umetembelea sana yatima, umesaidia sana wajane, umetoa misadaka yako mingi sana, Yesu hayo yote anayasahau. Haleluya kanisa. Jina la Bwana bariki sana. Anakuhesabia pamoja na waasi walioasi. Shetani mwenyewe alikuwa ni mtakatifu, lakini alipoasi Mungu akamkataa. Bwana Yesu sana. Akamtupa wapi? Akamtupa kuzimu. Mpaka leo yupo kuzimu. Kwa hiyo kikosa tu moja, hata kama umefanya mema mangapi, umesaidia sana watu, yani wewe ni mtoaji, watu wakakuomba na wasaidie, lakini ukakosea tu dakika za mwisho, Yesu anakukataa. Haleluya kanisa. Kwa sababu anaona tayari doa limeshaingia ndani yako. Kumbuka walioko mbinguni, maandiko anasema mavazi yao hayana doa hata moja. Sema amen. Ni mavazi meupe. Kwa hiyo unapotenda dhambi, ile dhambi linakuwa ni doa. Sema amina. Sasa kama we kila siku unatenda dhambi, manake vazi lako la kiroho halifai. Sema amina. Kama lilikuwa jeupe, basi limebadilika rangi, sio jeupe tena. Sababu kila unapokosea ni doa linaingia. Kila unapokosea ni doa. Ndio maana kila siku inatakiwa ujitakase. Sema amina. Hata kama unaona leo nimeishi tu vizuri, sijamkosea Mungu, inatakiwa ujitakase ili vazi lako lisiwe na madoa. Sasa wako watu wana madoa mpaka ya mwaka juzi. Sema amina. Yamekaa humo, nafikiri hilo vazi linatamanika kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hivi kwa mfano wewe una nguo yako. Unafanya labda kazi zile ambazo ni za kama fundi rangi. Jina la Bwana bariki sana. Anapotumia ile nguo lazima tu ichafuke. Sema amina. Sasa hiyo nguo hajaifua toka ametumia toka mwaka jana, hajaifua. Kila anapoivaa inachafuka anaiweka. Inachafuka anaiweka, wala haifui. Sasa siku ya mwisho hiyo nguo itakuwa imebadilika rangi, haijulikani nguo ilikuwa ya rangi gani. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Maandiko yanasema tuna mavazi ya kiroho. Mavazi yetu ni meupe. Sema amina. Unapoteleza, tunapokosea au unaposengenya au unapofanya sema uongo, tayari lile linakuwa ni doa, linaenda linakaa kwenye vazi lako. Ndio maana nasema na mavazi yenu yawe yamefuliwa. Amina. Kwa damu ya nani? Ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wako watu watakutwa na madoa ndani yao. Yesu hatawachukua wachafu. Sema amina. Jina la Bwana ibariki sana. Wengine wanafikiria Yesu anaangalia usafi wa kimwili au usafi tu wa nje. Hapana. Usafi wa ndani na pia ni wa muhimu sana, lakini Yesu anaangalia sana usafi wa kiroho. Haleluya wapendwa. Wengine wanajitahidi sana kufanya usafi wa nje, wanavaa mavazi marefu, wanavaa mavazi mazuri, wanafunika vichwa, wanafikiri anayangalia hayo. Hapana. Yesu anaangalia roho ya mtu. Sema amina. Roho ya mtu ndiyo itakayourithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima katika akili yako, unapofanya mahesabu yako, unapopanga malengo yako, lazima pia hilo uliweke kwamba Yesu nisaidie mwaka huu nitembee vizuri, nisianguke anguke. Sema amina. Kumbuka kile unalojitabiria ndivyo linavyokuwa. Sema amina. Kile unalolinena, maandiko yanasema kwa kinywa chako utahesabiwa haki, kwa kinywa chako utahukumiwa. Sema amina. Ukikitumia kinywa chako vizuri, ukawa mtu wa kukiri ushindi, utashinda tu. Lakini ukiwa unakiri udhaifu, utakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Katika malengo yako ya mwaka lazima ujiwekee pia katika mambo ya ufalme wa Mungu. Mwingine hajaweka hata moja. Haleluya kanisa. Sisi ni watumishi wa Mungu. Sema amen. Lazima katika malengo yako mwambie Mungu, jambo la kwanza nataka mwaka huu nikutumikie kwa viwango vingine. Sema amina. Lakini mwingine ameweka nyumba, mke, sio nipate watoto, sio nipate nini. Lakini kwa habari ya ufalme wa Mungu hajaweka hata moja. Mwangalie jirani yako. Muulize, katika malengo yako umemkumbuka hata Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mungu anaona tu umejipendelea, umejipendelea, umejipendelea mwenyewe. Akiangalia linalompa utukufu, litakalojenga ufalme hakuna hata moja. Wapo wengi tu mmeandika hivyo. Haleluya. Mwingine ni mwimbaji, hujaandika kusema Mungu nataka mwaka huu nikuimbie mpaka mataifa wakujue. Mwingine ni mhubiri, hujaandika kusema Mungu nataka mwaka huu nihubiri mpaka watu waokoke. Haleluya. Hakuna. Umemsahau Mungu, umejikumbuka tu vya kimwili, vya kimwili, vya kimwili. Vya ufalme wa Mungu hakuna hata kimoja. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa huduma, utahukumiwa kupitia huduma yako. Sema amina. Mungu atakuuliza ulitumikaje? Kama ulikuwa unajisikia, ulikuwa unaringa, ulikuwa unajivuna, ulikuwa na kiburi, Mungu atakwambia mimi sikukupa hiyo kiburi. Hicho kiburi umekitoa wapi? Kwa shetani. Haleluya. Kwa hiyo nenda kwa baba yako shetani. Jina la Bwana libariki sana. Kwa hiyo shetani anatupiga sana vita. Kwa hiyo lazima katika malengo yako mwambie Mungu nataka mwaka huu nimshinde shetani kwa viwango vingine. Sema amina. Shetani asinisogelee. Kwa sababu shetani ndio mharibifu. Sema amina. Shetani ndiyo kikwazo cha watu kumuona Mungu. Ndiye atakayesababisha watu wengi wasichukuliwe na Yesu. Shetani ndio kikwazo. Sasa hilo hujaliweka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu simsahau. Amen. Kwa sababu Mungu ndo anakupa vitu vya milele, uzima wa milele, amani ya milele. Sema amen. Furaha ya milele, kila kitu anakupa cha milele. Lakini vya duniani hapa vinaisha. Sema amen. Vinaharibika na utaviacha hapa hapa. Ndio maana ulikuwa na babu yako, mzaa babu yako, leo yupo? Si hayupo eh? Hata sura yake huijui. Naambiwa tu alikuwepo babu yake na babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hujui alikuwa na sura gani, hujui alikuwaje. Ameshaondoka. Unaambiwa huu mwembe huu alipanda babu yako. Babu yako ndo alipanda umwembe, lakini yeye ameshakufa. Pengine wewe umezaliwa, yeye ameshakufa zamani. Unauona tu mwembe wake aliopanda. Sema amen. Yeye hayupo. Kwa hiyo vitu vya dunia vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitaachwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo katika mambo yako, katika kila siku umwambie Mungu kwa habari ya ufalme wake akusaidie upate kwenda sawa sawa. Amina. Mathayo 24:31. Mathayo 24:31. Biblia inasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuja kwake Yesu atakuja kwa awamu mbili tofauti. Sema amen. Kuna mahali amesema atakuja kwa kushtukiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani atakuja tu fumba na kufumbua, atawanyakua watu wake, ataondoka. Yaani watu wengine hawatamuona. Sema amen. Watasikia tu kanisa limeshachukuliwa duniani, halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa anasema awamu ya pili ya mwisho, anasema atakuja na parapanda. Sema amen. Manake atakuja, wakati anakuja zitatangulia kupigwa parapanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zitapigwa, anasema kila jicho litamuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa watu wote watamwangalia, wakuchukua picha watachukua, wakushuti watashuti. Sema amina. Lakini hivyo ndio Yesu amekuja kunyakua au kuwachukua tena wateule wake. Kwa hiyo akija awamu hii ya kwanza ya kunyakuo, akisha wanyakua wateule wake, kuna Wakristo watabaki. Sema amina.
Hao Wakristo watakaobaki, maandiko yanasema watapitia kipindi kigumu sana. Sema amina. Hao sasa ndo watavumilia mateso. Na ukisikia kuna andiko anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje? Ndiye atakayeokoka. Maanake baada ya unyakuo kuna watu watabaki, na hao watu watakaobaki wataendelea kumshika Yesu. Sema amina. Wataendelea kumtangaza Yesu. Hao sasa watateswa vya kutosha na mnyama ambaye atakuwa na chapa ya 666. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo ni shetani mpinga Kristo. Atainuka, atakuwa na chapa. Pasipo hiyo chapa, maandiko nasema hakuna kuuza wala hakutakuwa na kununua. Sema amina. Kwa hiyo atalazimisha mpaka hawa Wakristo watakaobaki wachapwe ile chapa. Endapo atakataa, ndipo mateso yatainuka juu yao. Na wakati huo maandiko yanasema mauti itakuwa imezuiliwa. Sema amina. Manake hapo itakuwa ni kuteseka, hakuna kufa. Sema amina. Maandiko yanasema watu watakimbilia baharini, ile bahari itawatapika, itawakataa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu atasema ngoja nikajinyonge, kamba itakatika. Bwana asifiwe kanisa. Mauti itakuwa haipo, maana mateso ya kipindi hicho yatakuwa bora kufa. Sema amina. Lakini ndio hivyo, kufa kutakuwa hakupo. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Maandiko yanasema heri wale watakaonyakuliwa katika unyakuo wa awamu ya kwanza. Sema amen. Anasema ni bora hao, maana hao watakuwa wamelala hivi wanatwaliwa huko huko. Sema amina. Wanaenda kushangaa hii wako mbinguni. Haleluya kanisa. Lakini watakaobaki baada ya hapo watapitia kipindi kigumu sana. Unaposikia mnyama usifikiri atakuwa kama simba. Sema amen. Unaposikia mnyama sio usifikiri sio atakuwa kama tembo. Maandiko anasema yule ni mnyama mwenye kutisha. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe fikiria maisha ya kipindi hicho utaishije? Hakuna kuuza, hakuna kununua usipopigwa chapa ya mpinga Kristo. Hata saizi maandiko yanasema ipo hiyo chapa. Sema amen. Ipo, ila tu kuna mtu anazuia, ila akinyakuliwa huyo mtu anayezuia, hiyo chapa itaonekana live kabisa. Haleluya. Itakuwa kama vitambulisho vingine unavyoviona, kama cha NIDA, kama cha mpiga kura, sio kama cha, itakuwa ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu watatumia hivyo hiyo namba. Ukitaka ajira serikalini watakwambia tuonyeshe chapa. Sema amen. Umesoma na elimu yako umeachwa, Yesu amenyakua watu wake. Unataka kuajiriwa kwenye kampuni, watasema tuonyeshe chapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama leo ukitaka ajira wanakuambia lete namba yako ya NIDA. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka ajira serikalini au lete cheti chako cha kazi au lete kadi ya kupigia kura. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vile ni vielelezo ambavyo vitakusaidia kupata nini? Ajira. Sasa siku hiyo, kipindi hicho 666, hiyo ndio itakuwa ni kitambulisho. Sema amina, ambacho utakitumia kama leo unavyotumia kitambulisho cha uraia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo itakuwa ni kipindi kigumu, na ukikubali kuchukua ile chapa, maanake tayari umejiunganisha na mnyama. Sema amen. Usipokubali, maanake ukubali mateso mpaka Yesu aje tena. Sema amina. Na haijulikani atachukua miaka mingapi. Maandiko yanasema ni miaka mingi, miaka mingi sana. Maandiko yanasema adui atapewa miaka 1000. Sema amina. Sasa wewe miaka 1000 uvumilie mpaka Yesu aje arudi. Huku huyu mnyama anakutesa, anakufinya, anakufinyanga, ni mateso kupita maelezo. Haleluya kanisa. Utasema bora jehanamu. Bwana asifiwe sana. Kwa watu watakunywa sumu, ile sumu itakuwa kama asali. Sema amen. Watu watakunywa nini ili wafe? Kitakuwa kitamu. Hakuna kufa. Tunaelewana kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo itakuwa ni kipindi kigumu. Kwa hiyo watu hawatauza, hawatanunua mpaka wawe wana hiyo chapa. Sema amena. Hilo andiko lipo katika Ufunuo wa Yohana Ile sura ya 13, sura ya 13, tuanzie mstari wa 15 na kuendelea mpaka pale mwisho. Biblia inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule ni hesabu na au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio jina la huyo mnyama na hiyo chapa yake ni 666. Anasema na wafanya maskini kwa matajiri wapate kutiwa hiyo chapa. Sema amina. Kwa hiyo omba sana Mungu akusaidie unyakuliwe katika unyakuo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usipitie mateso ya mpinga Kristo. Sema amen. Unaposikia mpinga Kristo atainuka, atainuka kanisa kunyakuliwa. Sema amina. Kanisa likishanyakuliwa ndipo atainuka mpinga Kristo, atatawala miaka 1000. Amen. Hapo kitakuwa ni kipindi kigumu sana sana. Kwa hiyo muombe sana Mungu katika maombi yako ya kila siku, mwombe akusaidie ufue mavazi yako. Sema amen. Mavazi yako yawe safi siku zote ili usije ukaachwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wale ambao wanatunza watu, mtu amekukosea, hautaki kumwachilia, hautaki kumsamehe, siku hiyo umelala na mtu ndani ya moyo wako, Yesu atakuacha. Sema amena. Hata kama umejilinda sana, umekuwa mtakatifu, lakini likaonekana doa tu la kutokusamehe, hilo tu litakufanya uachwe. Sema amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kutakaswa ni hapa. Ukienda mbinguni kule hakuna kuoshwa tena. Tunajiosha hapa duniani kwa damu ya Yesu. Sema amen. Wala Yesu hawezi kusema nitamsafisha. Huo muda Yesu hana. Sema amena. Yeye anakuja anamchukua aliyejiandaa. Maandiko anasema yeye ni bwana harusi. Sema amena. Na kanisa ni bibi harusi. Sema amen. Bwana harusi akija, yeye anataka bibi harusi akute amejipamba, yuko vizuri. Sema amena. Sio bwana harusi anafika ndo aende saluni, si aende wapi, si akaseti nywele, si aende wapi. Bwana harusi atamwambia, bwana, yeye unanichelewesha, mimi nakuacha. Sema amena. Kwa hiyo Yesu ataondoka, atawaacha baadhi ya watu. Kwa hiyo tuombe sana Mungu atusaidie mavazi yetu yawe masafi kila siku ili tusiachwe katika unyakuo wa kwanza. Amen. Yohana 12:46 hadi 48. Yohana 12:46 hadi 48. Yohana 12:46 hadi 48. Biblia inasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anasema, Yesu anasema alikuja ili awe nuru ya ulimwengu. Amina. Anasema hakuja kuhukumu, bali alikuja kuokoa ulimwengu. Anasema na mtu asipoyashika maagizo yake, anasema neno lake ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo neno la Mungu litatumika kutuhukumu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu angalii kusoma sana Biblia kwako. Amen. Mungu yani angalii si umemaliza Biblia mara tatu, si umemaliza hata, yani wewe maliza hata mara 20. Sema amina. Mungu angalii hicho, anachokiangalia, je, hayo unayoyasoma yanakusaidia? Bwana asifiwe sana. Yanakaa ndani yako, unayaishi, unayatendea kazi. Wako watu wamemaliza Biblia na wataachwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sikwambii usisome Biblia usimalize, hapana. Wewe soma Biblia uimalize yote. Sema amina. Lakini sio tiketi ya kuona ufalme wa Mungu. Sema amina. Mungu anaangalia, je, hayo unayoyasoma yanakaa ndani yako? Unayatendea kazi? Yaani kama umeisoma Biblia mara 4 mara 5 umeimaliza alafu hujashika hata neno moja, ni bora yule ambaye amesoma tu hata robo ya Biblia, lakini hiyo robo aliyoisoma ameiweka ndani yake. Huyu ni bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani bora hata yule ambaye amesoma tu kamstari kamoja na amekahifadhi anakaishi, kuliko wewe ambaye umelisoma ile Biblia yote alafu hata mmoja huna. Sema Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo soma sana Biblia, lakini unayoyasoma hakikisha unayaishi. Sema amen. Kama kuna mahali nimekuonya hakikisha unaonyeka. Sema amina. Kama kuna mahali ninakuhimiza jambo fulani, fanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mahali nakukataza kitu, achana nacho. Hiyo ndio faida ya kusoma Biblia. Kwa anasema na anayekataa maneno ya Mungu, anasema haya na hili neno nililokuambia, hili neno ninalokuhubiria ndilo litakalo mhukumu huyu mtu siku ya mwisho. Kwa hiyo Biblia itatumika kutuhukumu. Amen. Tutahukumiwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa unasoma unafundishwa hivi alafu yafanyi kazi, kumbuka hili neno unaolisikia hili litakuja likuhukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yashike sana maneno ya Mungu ili katika hukumu usije ukahukumiwa hukumu iliyo mbaya. Amen. Tusome Luka 24:42 hadi 44. Luka 24, Luka 24:42 hadi 44. Nasema wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima niyatimize yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndipo akawafungulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, akawaambia hivyo ndivyo hivyo ilivyo ndivyo, anasema akawaambia ndivyo ilivyokuwa kwamba Kristo ateswe na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hapa ni baada ya Yesu kufufuka, akawa amewatokea wanafunzi wake, akamwambia haya ndivyo niliyokuwa nikiwaambia kwamba Kristo ilibidi ateswe na kufufuka siku ya tatu. Lakini akasema pia kwamba ili mataifa wapate kuhubiriwa habari ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya toba na ondoleo la dhambi, na wakaokolewe kwa jina hilo la Yesu. Kwa hiyo leo injili inaendelea kuhubiriwa. Wako watu wanaikataa, wako watu wanaiclass, wako watu hawaitaki, lakini Yesu anataka wasikie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu haangalii sio wameokoka wangapi. Yaani yeye anataka wamesikia wangapi. Sema amina. Kwa sababu ili siku ya hukumu wahukumu vizuri. Jina la Bwana bariki sana.
Kwa wewe mhubiri, hata kama ni mwinjilisti, unaenda kushuhudia haokoki hata mtu mmoja, hilo lisikukatishe tamaa. Sema amina. Unazunguka mitaa na mitaa, haokoki hata mtu mmoja, hilo lisikuvunje moyo. Yesu anachokitaka wasikie. Amina. Yaani wakishasikia wewe umesha nawa. Sema amina. Kitakachofuata ni Mungu mwenyewe kuwahukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyosema, anasema hubirini Injili, kila atakaye amini na kuokoka atapata nini? Atapata uzima wa milele. Bwana Yesu sana. Atakayekataa atahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wewe ukisha hubiri, achana nao, ondoka. Hata Yesu alikuwa akihubiri, anawaacha, anaondoka zake. Aliyeelewa anamfuata. Bwana Yesu, nifanyeje sasa? Mimi nataka nikufuate, nataka niachane na haya mabaya. Kwa hiyo Yesu anampa njia. Sema amina. Anamwambia fanya 1 2 3 ili upate kurithi uzima milele. Kwa sisi watumishi tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Yesu anataka watu wasikie Injili. Amina. Ndivyo alivyosema, Injili itahubiriwa kila mahali. Dalili za kuja kwake zinasema hivyo. Amina. Kila mahali Injili itahubiriwa. Kwa hiyo wewe shuhudia, hata kama ni kazini kwako, ni ndugu zako, washuhudie. Wakikukataa, wakikusema vibaya, achana nao. Sema amina. Wewe umeshawafikishia ujumbe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ujumbe wetu umeishia hapo. Tuyashike hayo tuliyojifunza, tuendelee kujihifadhi, kujilinda na chachu za dunia. Amina.